Mpaka sasa imekushafanya mikutano mitatu ya pamoja. Wa kwanza ulifanyika tarehe 8 mpaka tarehe 10 Septemba mwaka 2010. Wa pili ukafanyika tarehe 27 na 28 Julai mwaka huu hapa Dar es Salaam, na watatu umefanyika Mzuzu na Lilongwe kati ya tarehe 20 na tarehe 27 mwezi huu mwaka huu. Hatua kadhaa zimepigwa, lakini bado muafaka haujapatikana. Kwa maana ya madai yetu sisi ya kutaka mpaka uwe katikati ya ziwa na madai yao kuwa mpaka ubaki ufukweni kwetu kama ilivyo kwenye mkataba wa Heligoland wa Julai 1, 1890. Hoja ya wenzetu ni kuwa wanataka mazungumzo yetu haya yawe ni kuthibitisha mpaka huo, lakini pia wanataka tuzingatie kauli na msimamo wa AU wa kutaka nchi ziheshimu mipaka tuliyorithi kutoka kwa wakoloni wakati tunapata uhuru. Ndugu wananchi, maji ni zawadi ya Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu wake. Ukiacha ya bwawa, lakini maziwa, mito ni zawadi ya Mwenyezi Mungu kwa wanadamu wake. Waitumie kwa uhai na maendeleo yao. Iweje leo kwa watu wanaoishi pembeni mwa ziwa hilo hilo, wengine wapewe na wengine wanyimwe haki ya kumiliki na kutumia maji hayo? Napenda kusisitiza kwa si makusudio yangu wala ya serikali yetu kutafuta suluhisho la suala hili kwa nguvu ya kijeshi. Nawahakikishia Watanzania wenzangu wote kuwa hatuko vitani na Malawi na wala hatuna maandalizi ya vita dhidi ya jirani zetu hawa kwa sababu ya mzozo wetu na mpaka katika ziwa. Na watoeni hofu. Endeleeni na shughuli zenu za ujenzi wa taifa na ondoeni kabisa mawazo kwamba hivi karibuni kutakuwepo na vita kati ya Malawi na Tanzania kugombea mpaka katika ziwa.